Moja kati ya posti ambayo heavyweight in Tanzania hip hop artist Bonta Maarifa amewahi kushare kwenye ukurasa wa IG, aliandika maneno haya: ambia madogo hakuna room ya beef lyrics Tanzania. Mtaa una mambo mengi ya kuambiwa, madawa kwa vijana, mfumuko wa bei, wanachumbia kwa siri, wanaachana kwa press. Mwanangu Bonta anasema shule tulifundishwa chawa ni uadui wa afya. Leo tunaaminishwa kwamba chawa ni fursa. Na hii posti aliposti ilikuwa ni mwaka jana 2023, nakumbuka tarehe 13 Januari. So nikamcheki kwenye fuasi ya phone, nikampongeza sababu asilimia kubwa ngoma zake zina mafunzo na tunafahamu Bonta ni daktari. Licha ya udaktari wake, watu wanasema Bonta he is talented kutokana na mistari yake. So nikamuuliza, unahisi baadhi ya rappers wanafeli wapi au ndo masuala ya kurelease diss track ambazo hazina mpango kwenye maisha yetu, huku wao wakiwa wanaona ndo yani wenyewe yani ndo wameua? Majibu ya Bonta bana yalikuwa kama hivi:
Mimi ninachokiona ni kwamba rappers wengi au MCs wengi wanatoka kwenye misingi ya content na wanaingia kwenye hayo mambo kama unayosema ya diss track hizi, sijui mambo ya kusifia sifia pombe, pesa, maisha binafsi na nini. Nafikiri ni kwa sababu ya trend ya soko. Sasa watu wameshindwa kustiki kwenye content, wameshindwa kustiki kwenye knowledge, kwenye thought, wakiamini zaidi, wakiimba hivyo vitu vingine watapata soko zuri zaidi. Sasa na hiyo huwezi kumlaumu mtu, inategemea kila mtu aliingia kwenye game kwa sababu gani. Kuna sisi wengine ambao tuliingia kwa sababu ya kuprovide knowledge. Zamani sana tulikuwa tujui hata kama kuna hela katika mziki, lakini kuna mwingine alikuwa na maisha yake, amejaribu kufanya shughuli hii, kajaribu hii, kajaribu hii, kashindwa, akaona hapa kwenye mziki kuna opportunity, basi ameingia kwa sababu ya kutafuta maslahi. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti, yani hawa watu wawili tofauti, mmoja ana provide knowledge, mwingine anatafuta maisha, na wote waliingia kwa malengo tofauti.
mdudu kama chawa zamani kwa nywele, siku hizi mfukoni kwa pesa nielewe. Hii ni moja kati ya mistari inayopatikana kwenye ngoma yako hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Jua Kuchekesha Jua Kuongea. Mengi ameweza kuyasema Bonta humo ndani, na ukweli ukoje ukoje kuhusiana na haya masuala ambayo ameweza kuyaongea humo ndani.
Jua kuchekesha, jua kuongea, kimsingi hii tunasema ni antiparasite track. Na hapa kimsingi kweli tumezungumzia machawa, na tumezungumzia machawa kwenye general way kuwa kwa jamii yetu hapa tulipofika, jamii yetu haitaki watu wenye akili, haitaki watu wenye maarifa. Jamii yetu inataka watu wanaojua kuchekesha tu na kuongea. Yaani wewe ukijua kuchekesha chekesha na kuongea, ukijua kuwasifia watu, basi maisha yako yanakuwa mazuri. Ukiangalia sasa hivi kuna vijana wengi tu ambao wanaonyesha maisha yao kwenye mitandao, wanajenga magorofa, wananunua magari mazuri, ila kazi yao ni uchawa. Sasa unadhani hawa vijana wengine walioko shule form 4, form 5, chuoni, wanaopambana wawe mainjinia, wawe madaktari, wawe wahasibu, wakiona sisi mbona tunateseka na kati kumbe kuna shortcut tu, ukijua kuchekesha, kuongea umetoboa, watasoma kweli? Watatoili? Umeona? Kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi fulani ambacho hakitaki kufanya kazi, hakitaki kusoma, kinataka tu kusifia sifia watu, kuchekesha chekesha, na huo ndio uchawa.
Hivi Bonta, ile road inayosomeka Bonta Road ni love ya wananchi kutokana na mchango wako, au ni wewe tu ulifuatilia process then ukaamua iwe hivyo? Yani hicho ndicho pia ambacho tunatamani kukisikia kutoka kwako.
Ni kweli ukifika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kata ya Mongolo, kuna barabara inaitwa Bonta Road. Hiyo mimi sijaandika mimi mwenyewe, unajua. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita rais wa nchi aliendesha mchakato ule wa post code, anwani za makazi. Sasa anwani za makazi ilikuwa ni lazima barabara, nyumba zote zipigwe namba, barabara zote zipewe majina, na waliokuwa wanatoa nafikiri ni viongozi wa kata wakishirikiana na viongozi wa wilaya ndio waliopendekeza, wanapeleka kule kwa ofisi ya mkurugenzi, majina yakipita basi barabara zinaandikwa. Mimi mwenyewe nilikuwa surprised kwa sababu wakati wa sensa yule mtu wa kuhesabu sensa alivyofika kwangu kwenye ile dodoso akanipiga maswali mengi, baadaye mwisho pale ndo akajaza kuwa hii nyumba iko mtaa wa Bonta, Bonta Road. Sasa kipindi hicho hata vibao bado havijawekwa, lakini kwenye mfumo ilikuwa inasoma Bonta Road. Mimi nikamuuliza hii barabara inaitwaje? Akaniambia Bonta Road. Nikamuuliza unamfahamu Bonta mwenyewe? Akanambia mimi simjui, lakini tunasikia ni daktari anakaa mtaa huu. Nikamwambia basi ndio mimi. Yeye mwenyewe alishangaa sana. Baada ya miezi miwili mitatu ndio vile vibao sasa ndio vikabandikwa, basi ndio kila mtu anajua kuwa hii barabara ni ya Bonta, lakini sijafanya mimi, ila nahisi kilichopelekea paka viongozi wakapendekeza barabara iitwe jina langu, nafikiri ni mambo niliyoyafanya. Umaarufu upo aina mbili, kuna umaarufu positive na negative. Just imagine kama mimi ningekuwa labda ni maarufu sana, jambazi maarufu sana mtaa ule, ile barabara ingeitwa mtaa huo. Mimi Nafikiri wanaangalia vitu positive ulivyowahi kufanya, of course nyimbo ulizozifanya, amini kama ni nyimbo za kijamii kama hivi tunavyoongea mimi na wewe, inakuwa haina ukakasi mtu ukimpa barabara.
Hamna noma, tujue kidogo kuhusiana na Jua Kuchekesha, Jua Kuongea, mtayarishaji na vitu kama hivyo kwa ufupi sana bro.
Jua Kuchekesha Jua Kuongea ni ngoma yangu Bonta Maarifa, nimefanya na Nikki Mbishi. Imetengenezwa biti na kijana mmoja anakuja vizuri anaitwa Skadi, lakini mixing na mastering amefanya Cheese and Brain. Nafikiri inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, we andika tu Bonta Conscious utaniona, utaona ngoma zangu zote, sio hii tu, zote kuanzia za mwaka 2005 na 6, mwaka 2000, yani zote unazipata. Shout out sana Stranger.
Yes, huyu hapa anaitwa Ndugu Bonta uliyemsikiliza ndani ya News and Gossip, ni daktari na anaendeleza michongo yake ya OMC kama kawa kwa kuendelea kudrop kazi kali, yani anaendelea kudrop zile kazi kali za sanaa kwa sababu anajua kabisa sanaa pia bado inamhitaji.